Za Mheshimiwa nani? Mnajua nawasalimia. Naomba nitoe salamu za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanamke shujaa, mwanamke shupavu, mwanamke jasiri ambaye amefanya leo wanawake wa Tanzania tunajivunia na kutembea kifua mbele kwa sababu tumejua kuwa wanawake wanaweza. Mheshimiwa Samia oye! Kama ambavyo mnafahamu, sherehe hizi za maadhimisho ya Siku ya Mwanamke Duniani katika nchi yetu ya Tanzania zinasherekewa kila mwaka kupitia ngazi za mikoa na wilaya na ngazi zingine za chini. Lakini kitaifa zinasherekewa mara moja kila baada ya miaka 5. Labda ingekuwa kila mwaka na yeye leo tungekuwa naye hapa. Mwaka jana ilikuwa ni siku ya maadhimisho ya kitaifa miaka 5, ambapo tulishuhudia maadhimisho makubwa na ushiriki wake katika mkoa wa Arusha. Lakini leo yeye ni mkazi wa Dodoma, anawaambia wanawake wa Dodoma anawasalimu, anawapenda na yuko pamoja na nyie. Mheshimiwa Samia oye! Hasa serikali ya awamu ya 6 muhula wa kwanza na muhula wa pili imeendelea kufanya mambo mengi ambayo yanawawezesha wanawake kupata fursa zote ambazo tungetakiwa kuzipata ili kukua katika sekta mbalimbali. Imesemwa sana na watu wengi hapa mikopo ya 10% ambayo imeendelea kuvusha wanawake wengi ambao walikuwa wana shida ya mitaji. Lakini katika mkoa wa Dodoma mwaka 2024 kwenda 25 mkoa uliweza kutoa takribani bilioni 9 milioni 487 laki tatu sitini na tisa mia tisa na tisa kama mikopo ya 10% kwa ajili ya wanawake. Nayo furaha sana kuwatangazia leo kuwa mwaka 2025 ukatili wa kijinsia umepungua katika mkoa wa Dodoma kutoka 17,929 mwaka 2024, mwaka 2025 ukatili ni 8,020, karibu nusu ya ule wa mwaka 2025 ambao ni pungufu ya asilimia 44,700. Hongereni sana wanaume, hongereni sana wanawake kwa kuondoa ukatili wa kijinsia katika mkoa wa Dodoma.